Yes, hii ni Mtebe TV na kama bado haujasubscribe basi usisite kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo. Na leo bana ni tarehe 7 ya mwezi Mei. Karibu kujua yale yaliyoandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti hapa nchini Tanzania. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika Yanga anga kwa anga, Hersi Arafat wafuata mashine mpya tatu za Afrika, Simba waenda kwa kina Pacome. Habari nyingine ni Coastal sasa wameamua nini? Pata nakala yako. Pamba katika ufalme wa Aziz Ki Chama, kikapu da yaacha watu vinywa wazi. Lakini pia wanasisitiza hapa usikubali kulala. Leo bwana ni mchezo wa PSG na Dortmund saa 4 kamili usiku. Hivyo usisite na usikubali kulala ili uweze kushuhudia mchezo huu mkali kweli kweli. Hivi ndivyo walivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Na nikihamia kwenye gazeti la Habari Leo, wao wameandika Tenga kuongoza maandalizi AFCON, Simba Azam vita ipo, Yanga yaongeza nafasi ya ubingwa, mbio kusaidia wenye matatizo ya fistula. Ni matukio mengi yanaendelea na tunashuhudia sasa hivi event zinakuwa nyingi katika kuhakikisha kuna watu wenye uhitaji wanapata msaada wa kifedha na matibabu. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye habari za michezo, wao wameandika Simba Azam Ihefu zavuna pointi kwa wapinzani wao, na Ihefu Sports Club yaichapa Namungo FC bao 2-0. Na kuelekea ubingwa, Yanga kuchukulia kila mechi kama fainali. Basata latoa siku 7 wasanii kujisajili. Na kwenye msemo wa leo kwenye gazeti hili wanakuambia kwamba dunia tambara bovu, chukua udekie. Hatari kweli kweli. Huku kwenye gazeti la Uhuru wao wameandika Feitoto akoleza moto vita ya mabao ligi kuu bara, mastaa Yanga wapigiwa saluti. Na nusu fainali mabingwa Ulaya ni PSG pamoja na Dortmund, mwamuzi ni kutoka huko nchini Italia. Ten Hag anukia Bayern Munich. Hivyo ndivyo walivyoandika gazeti la Uhuru. Na nikihitimisha na gazeti la Uelekeo kwenye habari za michezo, wao wameandika ubingwa Yanga ni suala la muda, haizuiliki. Hersi kushusha majembe toka Kongo. Wanasimba wampigia chapuo Mgunda, na Simba yaibamiza Tabora United goli 2-0. Ni mchezo huu uliochezwa hapo jana, huku Kanuti akifunga goli la kwanza na goli la pili likifungwa na Balua. Singida Fountain Gate yamtupia kirago Hussein Masanza. Hivi ndivyo walivyoandika gazeti la Uelekeo Sport kwenye habari hizi za michezo. Na hitimisha hivyo leo kwenye yaliyoandikwa kwenye magazeti. Endelea kufuatilia Mtebe TV kujua habari mbalimbali zinazojiri hapa nchini Tanzania.